Bana, leo niko kitani na washikaji nipige nao story kuhusiana na industry nzima ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Tuzungumze, watu wamekuwa wanazungumza sana sasa hivi, nani namba moja Tanzania? Nimeona niingie kitaani nikutane na washikaji tuweze kupata maoni yao, sababu wanakuambia kwamba mziki bwana, watu wanausikiliza kitaani. Bwana, inakuwaje mzee wangu?
Kama kawaida jomba.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Naona kibabe.
Kabisa kabisa.
Bana, mimi ni kitu kimoja ambacho kimenileta hapa kitaani leo ni kwamba kuja kuzungumzia industry mzima wa mziki wa Bongo Flava Tanzania. Mzee wangu, wewe kama shabiki kitaani nadhani pia utakuwa unaelewa industry nzima vile ambavyo inakwenda. Labda kwa upande wako unaiangaliaje na unaizungumziaje hii?
Mziki uko bomba kabisa.
Iko bomba na unauona yupi ambaye anafanya bomba sasa sana sana kwa sasa hivi?
Baba lao si anajulikana baba lao.
Baba lao.
Baba lao. Nadhani anajulikana baba lao.
Baba lao nini? King Kiba, HARMONIZE, Mondi.
Platinum, Mondi Platinum mnyama. Mnyama Mondi Platinum mnyama. Ndio baba lao namba moja.
Kwa hiyo Diamond sasa hivi ndio baba lao.
Ndio baba lao anajulikana. Hamna mwingine zaidi ya baba lao Platinum mnyama.
Mbona wapo watu ambao wanasema sasa hivi Diamond kama ameporomoka hivi kwenye mziki, kama nafasi yake HARMONIZE anaendelea kuichukua hivi. Design kitu kama hiyo. Wewe ni shabiki yake ambaye umesema unamkubali na yeye unasema ndo baba lao King Tanzania sasa hivi. Hii unaizungumziaje?
Nakwambiaje, yule ndo baba lao, akitoa moja wanatulia. Akitoa moja anatulia wote.
Kwa hiyo Diamond
Yule ndo ana pressure, yule anajua hao wote watoto wake hao. Huyo HARMONIZE mtoto wake, hao wengine unaowasema wote hao watoto wake, Mondi ndo baba lao.
kwa hiyo tukaona sasa hivi ule King kwa Kiba tunauvua.
King ni jina tu, hilo ni jina tu kama mimi ninavyoitwa Katunzi na yule anaitwa King, lakini baba lao anajulikana, baba lao ni nani?
Wapo watu ambao wanapenda sana kuwashindanisha wasanii hao wa mziki. Mara nyingi tunaona sometimes wanamshindanisha Diamond na ALIKIBA, Diamond na HARMONIZE. Unahisi mashabiki ama wadau wa mziki wanafanya hivyo kutokana na nini?
Wanakosea, bado hawajapata level ya kupambanisha na Mondi, bado haijatokea bado. Bado haijatokea Mondi ya kupambana nani, level ya kupambanisha na Mondi bado haijatokea. Mondi ndo baba lao, hakuna kushindanishwa naye, sema tu kwa sababu hao ndo waliopo, inabidi washindanishwe nao hao tu, lakini hayupo wa kushindanishwa na Mondi Tanzania, hayupo kabisa.
Bwana, mimi narudi tena kwako. Nataka nidili kwanza na huu mwingine pembeni. Bwana, inakuwaje mzee wangu?
Ndio kama kawaida, mzuka.
Kama kawaida. Mzuka kabisa. Mbona kama usingizi usingizi hivi mzee?
Sasa unajua harakati.
Harakati au sio? Bwana, umesikia msikiaji alivyoongea hapo. Wewe unahisi nafasi yako katika hawa watu watatu nani ambaye unampa?
Mimi nampa jeshi Konde Boy
Jeshi Konde Boy. Kwa hiyo tunasema kama Konde Boy ndio namba moja Tanzania.
ndio namba moja kwa upande wangu, naona ndio namba moja kwa sababu ana perform kiukweli. Ukisikiliza nyimbo zake za sasa hivi anazozitoa, especially hii aliyotoa juzi kati hapa, inatoa kabisa, inaua, inamaliza. Ndio maana mkubali Konde Boy.
Wanasema sasa hivi HARMONIZE kama anaenda kuchukua ufalme ule wa Diamond Platnumz na ALIKIBA. Hiyo unaizungumzaje ukiwa kama shabiki yake ambaye unamkubali sana?
Kiukweli kulingana na jinsi ninavyomshabikia na kumkubali, naona anaweza kachukua. Anastahili na anafaa achukue kabisa.
Kwa hiyo unahisi kabisa sasa hivi nafasi ya Platinum hamna hapa.
Mimi naona nafasi ya Platinum imeisha kipindi hicho, sasa hivi. HARMONIZE Konde Boy ana perform sana.
Kwa hiyo Diamond tuseme uwezo umeshuka ama sasa hivi hana ile nguvu kama ambayo alikuwa nayo zamani.
Unajua huwa nguvu inaanza lakini haiwezi ikamaliza. Na kadiri performing ya muziki inavyozidi kuchipuka, vijana wanazidi kuperform kuliko hao walioanza, na wanavyosema kwamba ni baba lao, sio kweli. Maana unaweza kuwa baba lao lakini mwisho ukashindwa kuperform.
Wapo wanakuambia eti wanasema Konde Boy atapotea. Hiyo unazungumzaje watu ambao wanasema?
Sio kweli, hawezi kupotea kwa sababu ndo anaanza, ndo anaanzisha sasa hivi. Na mwisho naye ataitwa baba lao.
Bwana, HARMONIZE ndio baba lao.
Ndo baba lao.
Diamond sio baba lao.
Sio baba lao tena.
Bwana, huu ni shabiki mwingine, lakini pembeni yangu hapa ni naye mdau mwingine nipige naye story. Bwana, inakuwaje?
Kama kawa.
Hebu mwasikia hawa watu ambao vile wameongea bwana. Wewe kauli yako ni ipi hapa?
Hata nami pia namkubali Mondi.
Mkubali Mondi.
Yeah.
Yangu Diamond Platnumz Simba Dangote.
Hamna kama yeye.
Hamna kama yeye.
Yeah.
Bwana, wanasemaje watu sasa hivi wanazungumza sana huko mitaani kwamba bwana, nafasi ya Diamond kama sasa hivi inaelekea kuchukuliwa hivi na HARMONIZE, wengine wanasema sasa hivi wanampa majina Diamond, mama muita hivi vile.
Hizo naweza nikazungumzia, yani ni kama kiki tu.
Hiyo unaizungumziaje?
Yeah.
Kiki za vipi yani?
Yaani maneno ambayo hayana faida.
Kwa hiyo haya maneno unahisi
Maneno yapo.
unahisi haya maneno kwa upande wa Diamond labda yanataka kumshusha ama wanataka kumpandisha?
Haiwezi akamshusha maneno. Yeah, atabaki vile vile.
Jamaa huyu kakwambia sasa hivi kwamba kwa sasa hivi Tanzania HARMONIZE ndo baba lao.
Hapana. Mondi.
HARMONIZE ndo baba lao.
Yeah.
Unahisi kwa nini jamaa amekwambia HARMONIZE baba lao?
Kutokana na mtu ambaye, yani kutokana na msanii anayempenda. Mimi naweza kumkubali Mondi, anaweza kumkubali.
Wewe unahisi mshabiki huwa anamkubali msanii kutokana na nini hasa?
Kutokana na nafsi yake.
Nafsi yake, sio kazi zake.
Yeah. Sio kazi yake.
Kwa hiyo wewe unaweza kumkubali msanii sio kama amekufanyia kazi nzuri bali
Mimi naweza nikakubali kwamba labda Mondi yani nyimbo zake nimezipenda. Unaona? Naweza nikakubali labda HARMONIZE nyimbo zake. Unaona? Naweza nikakubali Mondi uchezaji wake. Kwa hiyo kuna tofauti tofauti. Unaweza kumpenda mtu. Yeah.
Bwana tisha sana. Bwana niko kitani lakini mbeleni yangu namuona mmoja ni ostazi huyu Barakashia, lakini kidogo nimpigishe stori zetu zile. Bwana kwaje?
Safi vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mambo yanaenda.
Fresh kabisa.
Bwana nadhani umefuatilia story nzima ambayo nilikuwa nikuuliza hawa jamaa ambao ni mmoja hapa mara ya kwanza. Kwa upande wako wewe hapa unahisi nani ambaye anastahili kuwa King Tanzania katika hawa wasanii watatu?
Katika wasanii watatu, kwanza tukae tunajua King atabaki kuwa kwanza ALIKIBA ni King, au sio?
Mfalme.
Yaani yeye atabaki kuwa mfalme, atafuatia Platinum. Kikawaida atakuwa yeye namba 3, 2, namba 3 tutamweka HARMONIZE kwa sababu HARMONIZE inaonekana kama ndo wajuzi kuliko hao wengine waliotangulia, au sio? Lakini huyu wa tatu anajitahidi, ana kasi kubwa inakoenda. Ebane, hao wawili wa mbele waliokuwa juu naona kama wanataka kuonekana kama wanataka kupotezwa na huyo dogo. Yaani huyo dogo sasa hivi inaonekana naye ana kasi kubwa sana. Tuongee nini, lakini iko kitu kinajulikana na anayekuwa anapinga mwache apinge, kwa sababu imekuwa kila mtu unajua anakuwa na maono yake. Lakini kikawaida huyu namba 3 sasa hivi huyu ni HARMONIZE, ni balaa zito.
Konde Boy.
Bana ni shida.
Bwana umetoka kuzungumzia kwamba King ni Kiba. Unahisi kwa nini mtu huwa anachaguliwa na watu kwamba huu ni king wa muziki wa Bongo Flava? Sababu tumekuwa na maneno mengi sana. Wapo ambao wanakuambia King Kiba, wengine wanakuambia King ni Diamond, vitu kama hivyo. Unahisi kitu gani ambacho kinafanya watu waseme kwamba huyu sasa huyu ndio mfalme sasa hivi?
Unajua ilivyokuwa kama ALIKIBA. ALIKIBA wewe hata kama uimbe nyimbo 8 ngapi ngapi, yule jamaa ni mtulivu, kwanza ana pressure, kwanza anafanya kitu bila papala, au sio? Wewe unaweza ukatoa dubwana hata 5 6, lakini yeye ile lake moja hilo tu, unaona? Hilo moja linafanya yani watu wanasema kweli huyu jamaa issue tunayemuita king kweli huyu ni king, au sio? Wewe utakuwa unaimba lopolopo nyingi, au sio? Utaimba nyimbo zisizokuwa na maadili yoyote. Ni nyimbo ni nyingi nyingi za ajabu ajabu, au sio? Lakini dubwana moja tu, hilo moja tayari watu wenye heshima zao wenye wanajua kabisa jamaa kaimba, au sio? Kuliko wewe unasema kila siku leo katoa mara jamaa katoa kingine, sio katoa chupa, hiyo haijalishi. Watu wanachotazama huyu jamaa ameimba nini, au sio? Sio kuimba mradi kuimba. Je, unakizungumzia kitu gani kwenye matamshi yako ya hiyo nyimbo? Unaona? Na ndio maana huyo jamaa anabaki tunamuita nini yule ni king. Kwa sababu kwanza ni miaka mingi aliyokuwa nayo kwenye game na bado hajaporomoka kivyovyote, yupo tu na ana pressure na hawezi kukuta na maskendo na kitu chochote. Katulia zake kimya, sisi tunabaki tunatia makelele tu, au sio? Lakini jamaa katulia tu. Akiamua mpige pige mpige pige, yeye jiwe lake moja amemaliza. Unaona, anaga kelele, anaga pressure.
Watu wanakuambia kwamba ili mradi upime mafanikio ya msanii fulani ni kwamba kuna vitu vyake ambavyo lazima huo viangalie. Kwanza ameingia kwenye tuzo za aina gani, lakini pia anamiliki vitu gani. Watu wengi wanasema kwamba sasa hivi ALIKIBA kazidiwa na Diamond kitambo sana kutokana na mafanikio ambayo Diamond ameyapata kwenye muziki wake Tanzania, lakini hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hiyo unaizungumziaje? Na hiyo unavyosema kwamba King ni Kiba na ikiwa Diamond anaonekana kwamba ana mafanikio makubwa. Ukizungumzia msanii ambaye ana mafanikio makubwa Tanzania, watu wengi wanaamini kwamba ni DIAMONDPLATNUMZ.
Yaani imekuwa hivyo kwa sababu unajua kuna baadhi ya vitu sisi tunapenda kuviongelea vitu vingi sana, yani visivyokuwa vipo kwa yule mtu tunaviweka. Umeona? Kwa sababu ilivyokuwa kama Diamond, au sio? Diamond kuna wakati unaweza kukuta hata gari lililotoka tu enda garage limepigwa nini nini, lakini unaweza kukwambia hili gari milioni 500, au sio? Sasa vile vitu vinakuwa kwa sisi, kwa sababu tunapenda kupapulisha vitu tu, tunaongelea vitu visivyokuwa hivyo, vitu vipo. Sasa leo hiyo unaweza kukwambia Diamond ana nyumba 100 sio ngapi, au sio? Kumbe wakati huo hizo nyumba hana, au sio? Lakini kwa sababu mwenzangu na mimi, kwa sababu nampenda sana yule mtu, nitashabikia mtaani, nitapiga makelele, au sio? Kama ilivyo kwa Alikiba, mbona na mavitu kibao lakini hamna kelele, au sio? Yaani unajua kila mtu huruka yake, au sio? Huruka ya kitu tu. Na wewe kwa sababu umekuwa kitu unakipenda bila kukiangalia kiundani zaidi, wewe unakuja kupapu. Yaani wewe ukikwambia kitu basi yani ile juu kwa juu, au sio? Oya, sema nini? Unavyomwona Alikiba na vitu kibao lakini hamna kelele, hamna nini. Watu wana miji Tabata huko, au sio? Wana mikorokoro kibao, lakini wala huwezi kuona sio yani mara mapicha si mara hiyo issue hamna, au sio? Lakini kamkubwa kitu kinakuja, gari sio limeshapigwa rangi sio nini, lakini inawezekana kaambia bwana jamaa limeshuka gari jipya sio, au sio? Yani hivyo vitu vinakuwa vipo mzee, kwa sababu mara tuzo sijui wapi mara wapi. Kwani Alikiba amepiga matuzo mangapi mwanangu? Ameimba na wasanii huko mbele huko, kwani hajapata matuzo mzee? Kapata, au sio? Sasa wewe leo unaipata wewe leo hii inakuwa tayari unakuwa si unakuwa limbukeni na kile kitu. Wenzako hawana limbukeni na hicho kitu, au sio? Kwa hiyo hivyo vitu kama hivyo vishazoeleka. Na wewe unavyo, yani kwa sababu umekuwa umewateka kwa watu wasiokuwa na akili, unawapumbaza na akili zao zimekuwa hazijakaa kwenye level mzuri. Wanafuatilia tu kitu na kushangilia sana. Hatujajua tunasema sijui Simba ndio Simba sasa hivi ana mafanikio kwa sababu tunaona kama hivyo kuna mamidia kuna nini manini, hivyo vitu vipo, lakini ni vitu kwamba jina, unajua kuna kitu kwamba wewe tunakutumia wewe ni jina lako wewe limekuwa si superstar, au sio? Tunalitumia tu jina lako, lakini baadhi ya vitu vingine vinakuwa mali za watu, au sio? Lakini kwa sababu sasa, kwa sababu uelewi, unakuja kushangilia juu kwa juu na kushangilia sana nini, kwa sababu umekuwa tu mtu unampenda mtu fulani bila kujaji, au sio? Na ndio hivyo.
Bwana unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Mbaraka, au sana sana naitwa Obama hapo kwa zana kawa muendesha bajaji. Chuma hiyo hapo imepaki ndio nasikilizia kazi.
Bwana tisha sana. Bwana nimepata mashabiki hapa wa Harmonize, mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia shabiki.